So tumeambiwa na pata kusikia kutoka kwa huyu kijana here behind that na sisi hapa, karibuni.
Hi everyone, hope all is well. I'm Murengi Clara and welcome to The Memories Media. In case you're new here, kindly don't forget to subscribe, like, share and comment. And for the returning subscribers, mazee asanteni sana for tuning in once again to support what we do. Today, nimetembelea one of my friends kwa this beautiful place yenye yeye anafanyia kazi. Sasa kabla niendelee, wacha nimpe nafasi ajitambulishe, tujue yeye ni nani, anafanya nini, alafu yeah, tutaichukulia toka hapo. Karibu,
Ah,
tuambie majina yako.
jina langu naitwa Joseph, Joseph Tunda. Yeah, I'm here. Hapa ndo sehemu yangu ya kazi. Yeah.
Sehemu yako ya kazi unafanya nini exactly hapa? Kwa sababu hii ni saloon, tunaona kuko busy. What do you deal with?
Ah, hapa tunadili na tunafanya beauty, tunafanya pia na salon. Kwa hiyo tunafanya vyote.
Vyote.
Tunafanya nywele na tunafanya makucha.
Wow.
Tunafanya pedicure, manicure, facial.
Wow.
Tunatengeneza pia nywele staili zote.
Wow.
Yeah.
Brilliant. Now that you've mentioned about pedicure na manicure, nataka kuongea. How long have you been doing this? Umefanya hii kazi kwa muda gani?
Nafanya kazi kwa muda mrefu, inaweza pita miaka 6, 7. Yeah.
Hebu tuambie changamoto ambazo wewe unapitia kwa sababu okay, wanaume pia hufanyiwa manicure na pedicure. Now that you are a man, changamoto ambazo wewe unapitia kikazi wakati ukifanyia pedicure ama manicure dem.
Eh, yeah. Ah, ziko.
Gani gani hizo? Changamoto gani ambazo wewe unapitia kama mwanaume ukifanya hii shughuli?
Unajua changamoto ziko. Unajua kila kazi iko na changamoto yake. Hamna kazi isiyokuwa na changamoto. So, lakini mi nafanya pedicure kwa watu wote.
Okay.
Okay, sichagui sijui huyu, sijui yule, sijui yule, nafanya pedicure kwa watu wote, kwa watu wote.
Okay.
Si mwanamke, si mwanaume, si watoto, nafanya pedicure kwa watu wote.
Ni gani hizo?
Napambana nazo, ujue.
Ni gani hizo changamoto hizo ambazo wewe unazimeza ukifanyia mwanamke pedicure?
Kwa inategemea kwa sababu hakuna biashara, hakuna kazi, hakuna biashara isiyokuwa na changamoto.
Okay.
Kwenye biashara kokote kuna changamoto.
Okay.
Yeah.
Na labda wakati wewe ukifanya hii kazi, je, hii kazi iko na season ama ni kazi ambayo iko tu sawa kwa season zote?
Eh, hapana. Ujue biashara haiko, kuna sometime unakuwa kuna sometime inakuwa iko sawa, kuna sometime inakuwa iko chini. So hakuna biashara ambayo eti iko muda wote yani iko sawa tu. Ah ah, kuna time inakuwa iko, kuna time inaenda down kabisa, yani inaenda chini kabisa, na kuna sometime kidogo.
Okay. Kwa hivyo umesema hapa mna deal na salon na pia kuna pedicure na manicure. Wewe unasuka as in wewe unasuka.
Ah, mimi siko vizuri sana kwa kusuka.
Lakini unajaribu.
Najaribu, na try.
Which areas are you good in? Like wewe unafanya unasonga, labda unasuka rasta, wewe labda unaweka watu dawa ama wapi exactly?
So okay, huko ni kugusagusa, lakini mimi kazi yangu muhimu ambayo nimeifanya ni beauty.
Okay.
Beauty na kuna pedicure, manicure, facial, na mambo ya makucha yote ndo nimefanya, lakini kwa mambo kwa nywele huwa tu mtu nani huwa namalizia malizia tunagusa ili yani siko huko sana.
Unatengeneza. Okay.
Yeah, ehe.
Okay. Na nasikia Kiswahili chako kidogo kinatofautiana na chetu. Labda utuambie siri ni nini bro? Ama wewe ni mzaliwa huku ama?
Ah, okay. Ah, naweza kusema niko huku lakini okay, mimi niko pande mbili. Baba ni Mkenya, mama ni Mtanzania.
Okay.
So maisha yangu mengi nimekulia Tanzania. So nimekuja huku, nikuja tu kwa baba. Sasa kuja huku ndo nikapata kazi.
Oh.
Sasa na mimi nikasema ah, okay, maisha ni popote. Eh, ndo nikaendelea kufanya kazi.
Okay.
Eh,
Je, ulifunzwa ama ulikuwa na passion ama kuliendaje? How did you realize uko na hii potential?
oh, okay. Licha ya kufunzwa, lakini nilikuwa na Yaani nilikuwa na bidii ya kufanya ya kujua kitu.
Okay.
So hata nilipokuwa nafundishwa na wenzangu, japo wengine niliwakuta, lakini mimi nilikuwa mbele.
Mm. Okay.
Niliwakuta wengine nikawaacha hapo, lakini mimi nikawa wa kwanza, nikawa nafanya hivi hivi hivi, watu mpaka wakawa wananiamini, yaani mpaka wale wanaonifundisha wakawa wananiamini kwa asilimia nyingi kuliko wale ambao nimewakuta, kwa sababu nilikuwa na bidii ya kutaka kufanya kujua kitu.
Mhm. Oh. Okay.
So ikawa hivyo, nilifundishwa, nikaja nikajua, hata hiyo ofisi nikaachiwa, nikawa nafanya, nikawa na hivyo, nikawa na wamiliki watu wengine ambao pia nimewakuta hapo hapo, kwa sababu ile bidii yangu kujitoa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Haya, apart from kufanya hii kazi, je, uko na hustle nyingine ama?
Ah, yeah.
Mhm.
Ziko na hustle nyingi pia nafanya uigizaji.
Okay.
Nafanya uigizaji hiyo. Okay, ziko hustle nyingi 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 nyingi.
Kujitafuta.
Ujue huwezi ujue maokoto yanatafutwa na njia nyingi. Huwezi tu kukaa ukisema nategemea hii kazi moja, kazi moja, lakini kuna njia nyingi nani nyingine za kuingiza kipato japo kidogo, lakini
Ni kweli. Mm. Mm. Kinachangia.
kinanitosha.
Okay. Ni vizuri sana na je, wateja wakija, swali la mwisho, wateja wakija, labda washakupa feedback kuwa hii kazi ni nzuri ama ushapatana na ushakuwa kwa scenario ambayo labda umefanyia mtu service alafu anafeel ni kama hujamfanyia vizuri.
Yeah.
Ushajipata kwa scenario kama hiyo, like hajaridhika na ile service yenye umemfanyia,
Yeah, hiyo ishatokea.
alafu ukafanyaje?
So hauna cha kufanya bali utamwambia tu next time nitakufanya vizuri zaidi ya hivi.
Okay.
Lakini unajua kuna mwingine unamfanyia, unaona wewe kwa wewe unaona umefanya vizuri, lakini kwa yeye anaona bado.
Mm. Mm.
So ndio maana kama mtu akifanya
Mhm.
pedicure, kuna mwingine anakuja yani mguu uko rafu, uko mchafu sana, sasa haiwezi kutoka kwa siku moja.
Mm.
So yeye anakuja anategemea itoke kwa siku hii, kwa siku moja.
Moja.
Sasa hiyo kitu inakuwa haiwezekani.
Mm.
So kwa hiyo ndio maana unaona hajaridhika, hajafurahia.
Okay.
Kwa hiyo unamwambia okay, sasa hizi nakwambia kaa tena wiki moja uje nikufanyie tena.
Mm. Uje. Mhm.
Kwa hiyo unaanza kumwambia bwana, pedicure iko hivi na hivi na hivi.
Mhm.
So ukiendelea kufanya matokeo mazuri utayaona.
Utayaona. Mm.
Ndio maana nikakwambia changamoto ziko, lakini ziko kwenye engo nyingi.
Kwenye kazi. Whoever is watching, ukienda kufanyiwa pedicure ama manicure, usitegemee kwa sababu saa zingine labda miguu ni michafu sana na ukataka kuona matokeo ambayo ni kamili siku hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo.
So unafaa kujua pia ni process na unafaa kutrust hiyo process kwa sababu huwezi tegemea mguu kuwe smooth na wewe mwenyewe umekuja miguu imepasuka, usugui miguu uoge vizuri, alafu unatarajia ukuwe sawa.
Kwa siku moja.
Hiyo haiwezi.
Kwa siku moja hiyo haiwezi.
Kwa hivyo we need to learn kuwa ni process na pia tu appreciate ile kazi ambayo huu mhudumu atakufanyia.
Yes. Yeah.
So naona tukiwa hivyo hatutasumbuana kwa sababu huwezi kuwa mzungu na siku moja.
Umeona
Unafaa wewe mwenyewe pia ufanye mazoezi ukiwa nyumbani. So wacha tusikie kutoka kwa madada.
Alafu umeona sasa anakuta pedicure, kama mimi pedicure yangu, umeona, naweza nikatumia lisaa hili limoja, nakwambia ndio maana natumia lisaa limoja.
Mhm. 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 Mhm.
Na pedicure yangu ni tofauti na watu wengine wote, kwa sababu kuna wengine wanaanza kusoak kwenye maji.
Mhm. Mhm.
Hiyo kusoak kwenye maji kwa mimi naita process fupi, lakini mimi natumia process ndefu.
Mhm.
Kwanza naanza kukusugua, alafu then nakupaka scrub na kuweka kwenye maji na kusoak.
Mhm.
Nikisha kusoak miguu ile, sasa wengine wanatumia njia ya kusoak peke yake, so hiyo indirect.
Mhm. Mhm.
Unajua kuna hizi dead skin ziko aina mbili, umeona, kuna zile ambazo before usoak kuna zile ambazo unazitoa, alafu kuna zile za ndani ukisoak, kuna yale mguu unakuwa kama na vishimo na vishimo shimo.
Mhm. Mhm.
Sasa ile uchafu wa ndani ndo unatoka ukisha soak.
Okay.
So kwa hiyo ndo kwa hiyo mimi nafanya pedicure, yani nakusafisha ule mguu wako mpaka mwenyewe unajisikia kweli umesafishwa, mpaka kweli umetoka hapo, ukitoka hapa yani unasema yes, yeah.
Aha. Mhm, unarudi tu. Safi bro. Sasa labda umesema unafanya tofauti, yaani hii service yako iko tofauti sana na wale wengine ambao wanafanya.
Kabisa.
Umesema unasugua kwanza alafu usoak. Labda utuambie bei zako ni gani ndio tujue kuna utofauti.
Oh, mi bei yangu ni ya kawaida sana.
Mm.
Ni ya kawaida ni 600.
Kawaida ni gani? 600.
600 kwa pedicure. So unakuta mtu mwingine hiyo ya kusoak Inaweza kuchukua kama nusu saa, inaweza kuchukua nusu saa ama dakika 35.
Okay.
So mimi nataka nimtengeneze mtu yani atosheke, aridhike yani.
Aridhike. Wow.
Yani akija akiniona
Yule jamaa ako vizuri.
hii pedicure iko sawa. So siku yani si hata kama sitaki ni hata kama kuna mteja mwingine sitaki ni yani nimlipue, yani nimfanye tu yani lakini yani nataka fanya kitu ambacho kiko sawa.
Ufanye shoddy work. Okay.
Hata akitoa hiyo 600 yake, jua kweli ni pesa yangu nimeitoa halali. Sasa unakuta hata mwingine akatoa hiyo 600 akisema ah, hii kufanya kazi ngumu, kafanya kazi nzuri sana. Unakuta tu ah, shika hii utakunywa soda, ama shika hii utakula lunch.
Okay.
Umeona? Sasa inakuwa hivyo.
Umefanya hii kazi kwa muda gani?
Mimi hii kazi nimefanya kwa muda mrefu 2017 hapo hivyo. So tangu hapo 2017 mpaka saa hii bado hii ndo kazi yangu naipenda na nashukuru Mungu kwa sababu hii ndo imenitoa mbali, yani hii ndo inanilisha hii.
Hii ndio inakulisha. Changamoto ambazo wewe unapitia kwa hii kazi ni gani? Changamoto za kikazi ambazo wewe binafsi unapitia ni gani?
Changamoto ya hii kazi, mimi hii kazi naona ni kujipanga kwa sababu mteja anaweza kubook hapa, tunaenda na booking hapa, unaweza bukiwa kama na watu wawili tuseme, alafu wa kwanza amekwambia kama asubuhi asubuhi, ukiestimate hayo masaa tuseme labda atachukua kama masaa 3 ama 4, unfortunately awe hajaisha, alafu kuna yule wa pili yule umemwambia naye afike hiyo time sasa, hujamaliza kizungumkuti ndo hicho.
Kizungumkuti.
Sasa mteja hawezi kuelewa, hawezi kuelewa. Sasa sema mimi haya ni masaa yangu yenye uliniambia. Sasa unamwambia sijamaliza, kwani nilikwambia, lakini sasa sasa sijamaliza na hata labda siko mbali.
Sasa okay.
Sasa hapo client anasikia vibaya, anasikia kama ukasirika.
Je, ushapatana na scenario ambayo imekuwa hivyo alafu mteja akaenda?
Hapo na hapo basi usiseme. Kuna mwingine tayari ilikuwa hivyo hivyo, aliniambia tu nakuja unisonge saa fulani, nikamwambia sawa, we njoo, niko na mteja kweli, lakini ukifika hata kuna mwenzangu atafanya nini, atakuendeleza kitambo na maliza huyu mwingine. Kumbe huyo mteja naye ni kama mimi ndo yanitaka sana sana, yani mimi ndio yataka nimtengeneze.
Unataka wewe ndo umfanye. Okay.
Alivyokuja sasa ndo sijamaliza, anambia we kaa, hata bado tu lines kama mbili tatu hivi nimalize nikushike. Sema mimi hata sitaki, nipatieni nywele zangu niende. Ndio hivyo sasa.
Na labda kwa njia kama hiyo ama kwa changamoto kama hiyo, je, umeona inakupotezea wateja ama wewe unaifanyaje ili kuboresha hii kazi? Ndio wakati mwingine isijirudie. How do you come up with the strategy?
Najaribu ku extend pia. Kwa mfano hayo masaa yake ya masaa yameisha ya kazi, lakini kwa sababu huyo pia sitaki kumpoteza, niko radhi nikae hapa hata kama ni usiku, ili tu nimfanyie ndio aridhike na pia asiende mahali kwengine.
Okay. Labda utuambie hapa ni wapi mtu ambaye yuko hii Kilifi na anataka kufanyiwa urembo, anataka kuja kufanyiwa hii services zenye nyinyi mnaofa. Hebu tupe direction. Where are we?
Sisi tunapatikana Kilifi. Ukifika hapo Kilifi kuna mahali inaitwa Absa Bank. Ukifika hapo Absa Bank tu utaulizia opposite hapo Absa Bank. Kuna saluni hapo inaitwa Dama Salon. Sisi tunapatikana hapo.
Guys, ukiwa Kilifi kwa mfano umetoka shughuli zako na unaona nywele zako hazijakuridhisha vile, usimalizie safari yako hivyo. Fika hapa Dama Saloon, iko tu hapo karibu na Absa Bank on your way to Titanic. Hapo ukiingia stage, fika tu on your right. Naona tumesikia, tumepewa direction. Ukiwa Kilifi mahali popote ulipo, hii ni one of the best saloons that we have in Kilifi na price zao ni affordable, is negotiable, you can come hata kama ile pesa yenye amekwambia sio, but kuna nafasi ya kuelewana, eh. Alafu pia kuna namba ambayo itapita hapo chini ya screen yako, unaweza kuwatafuta, anaweza kufikia hata nyumbani, wana deliver home services, eh. Kwa hivyo unaweza wafikia in case uko na shughuli, unataka watoto wapendeze, unataka wewe mwenyewe uende kama luku iko sawa, reach out na pia utaridhika, you want to.
Kuna wale ambao saa zingine unaona ni ngumu sana, huna muda wa kuenda saluni. Unaweza kuja hapo ukatengenezewa mbili tatu ambazo zitakusaidia wakati uko na haraka zako, hauna muda wa kuenda saluni, unachukua tu unajivalisha na mambo yanakuwa vizuri. Alafu wanafanya booking za harusi. Iwapo uko na shughuli yako, ni harusi, ni birthday, ni shughuli yoyote ile, unaweza kupiga hiyo namba hapo hapo chini na mambo yatakuwa vizuri. Watakuja hapo wakufanya maharusi pia, wanapamba pia maharusi, wana set hiyo crew yote inakuwa vizuri na mnapendeza. Kwa hivyo karibuni sana Dama Saloon, affordable prices, good services na mambo yatakuwa vizuri. Asanteni sana. That marks the end of this video. Let's meet in the next one. Bye.